Umeona hizi bilioni 38? Bilioni 3 za Mayele, bilioni 2 za Fei Toto.
Lakini sio za usajili.
Dirisha kubwa basi.
Sio za usajili.
Basi.
Sio za usajili.
Hizo si za kwetu sisi, kwani sisi tunaamua tufanye nini? Kwani sisi tukampa nani zile hela? Sikaipa Simba? Sisi ndo tunaamua tufanye nini? Sisi shida yetu striker pale juu. B3 za Mayele, mshahara milioni 80 kwa mwezi, B2 za Fei Toto. Shughuli imeisha. Dirisha kubwa tunasajili wachezaji hao wawili. Tukiwachukua wachezaji, lete Bayern. Hapo kwa Mkapa lete Bayern.
Sio ilete baya ni tu. Kila siku mnapigwa pigwa hapa na mtani wenu.
Nani?
Si Yanga.
Kati ya sisi na Yanga aliandika tuchezi nani? Wewe kuona mwana Simba kaandika tucheze mbele.
Kutokana na kanuni zao.
Nitajie.
Kutokana na kanuni zao.
Ulishawahi kuona shabiki wa Simba kavaa t-shirt hatuchezi?
Kwani wewe na Yanga nani anamuogopa mwenzie?
Kama mimi namuogopa, ningeandika ma-t-shirt mimi hatuchezi. Watu wanahamasisha kila siku. Wao waoji mashabiki wa Yanga wanakuambia hatucheze. Wewe umesha kusikia mimi hatuchezi?
Ulikimbia kwenda uwanjani.
Mimi sikukimbia she.
Wewe ulikimbia.
Ukisoma vizuri barua ya Simba haijakimbia. Simba tumesema tunataka wale watu waliozuia basi tuwajua kina nani ndio tukacheze dabi.
Fanyaje? Na
Inawezekana wale alishababi. Ngoja.
hakuna kanuni inayosema ukizuiwa vile ukatae mechi.
Watu sasa hawajulikani wale, labda wamekuja kulipua basi la Simba, wametumwa.
Kwani lilipuka?
Wewe unajua wale waliozuia basi unajua?
Lilipuka.
Unawajua waliozuia basi la Simba unawajua?
Mimi sijui kama ilizuiliwa.
Clip zinatembea, waliozuia unawajua. Watu wasiojulikana. Na ndio maana bodi ya ligi imesemaje? Tunausitisha mchezo mpaka tuwafuatilie watu waliozuia basi la Simba wametumwa na nani, kwa sababu kwa kutunza usalama wa wachezaji inawezekana wametumwa kuja kulipua basi, na ndio maana bodi ya ligi imesimamisha mchezo.
Kwani mchezo ulitakiwa uchezwe lini?
Kwani tunapoongelea mchezo tunaongelea mchezo wote kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya nini? Ratiba nzima mpaka siku ya mazoezi ni mchezo.
Lakini kamanda wa polisi alisema kwamba usalama uko shwari.
Yeye ndo kamanda wa polisi. Kumbuka kuna kina Jean Charles Ahoua kwenye basi. Kina nani hawajui makomando ndo kina nani. Wameshtuka, wamepata hofu wale kina nani wamezuia basi.
Na jeshi la polisi lilikuwepo pale.
Wameshtuka. Sawa, wameshtuka, kwa hiyo tutamlazimisha sawa.
Unashtuka.
Polisi anakaa pale, mimi nimekuja nimekwabo hapo. Kwa hiyo mimi sishtuka kisa polisi ananiangalia.
Yaani mtu wa usalama aache kushtuka au ushtuke wewe?
Yaani nikuulize swali. Polisi kasimama pale. Wewe unakaba usijitetee kisa polisi anakuangalia. Sawa, wewe nijibu. Kisa polisi ananiangalia, mimi sijitetee. Polisi kweli alikuwepo, lakini sisi tumevamiwa, tumejihami. Tuchunguze hawa wametumwa na nani. Tukishajiridhisha ndo tucheze mechi. Na ndio maana bodi ya ligi wakaona Simba na mantiki wa kusimamisha mchezo mpaka achunguzwe wale watu wametumwa na nani. Wakishajulikana, ndio maana hadi serikali imeshirikishwa. Wakishajulikana wametumwa na nani, tarehe ndio itapangwa. Taka wasitake dabi watacheza na kufungwa watafungwa zote mbili. Yaani tunapiga shirikisho na tunapiga kwenye ligi.
Shirikisho lipi mnawapiga?
Si hapa kwa tunakutana nao. Mimi sitaenda kumpiga nini huyu nani huyu.
Na huko wanawataka vibaya mno.
Na anatutaka tunaambika majezi muda wote hatuchezi.
Hiyo muda hatuchezi ile ni ya ligi ile.
Kwani hatuchezi na nani?
Na Simba kwenye ligi.
Alafu atakacheza na nani? Sisi tukiwaita mashabiki wa Yanga, tukisemaga mashabiki wa Yanga akili zao wachunguze, jamani mwe mnanielewa.
Kwenye FA huko wanawataka. Kwenye FA huko wanawataka.
Shabiki eti anasimama mbele anakuambia eti oh, kombe la muungano kubwa kuliko kombe la shirikisho. Shabiki wewe una akili wewe, umesoma, una degree kichwani.
Kombe linalounganisha nchi, linalounganisha sehemu ya nchi za pande mbili.
Sikiliza, ili kombe la muungano unaweza ukaamua mimi sichezi na ukaeleweka. Ili kombe la shirikisho unaweza ukasema sichezi. Ili kombe la muungano unaweza ukasema mimi sichezi. Na fresh tu. Maana kuna kombe afu kuna bonanza. Wewe umekuja umesimama eti oh, kombe la shirikisho dogo kuliko la muungano. Wapimeni akili. Na si nyinyi waandishi mnapohoji mashabiki wa Yanga angalieni washachanganyikiwa sasa hivi wanatembea na viwembe wale. Mtakuja kuchana chwana, kwani makini. Mtu mwenye elimu zake hawezi kuongea hivyo. Yaani mimi siwezi kuvaa t-shirt imeandikwa hatuchezi, alafu hapo hapo nasema eti nataka nicheze na Simba. Yaani mimi naeleweka nini yani? Mara hatuchezi. Mara nataka nicheze na Simba, tukuelewe nini?
Wana Yanga wanasema kwamba mnatakiwa mpitie clip zile za 2023 zile, jinsi gani walitumia mbinu gani kuwatoa wale wa South Africa mpaka kuingia hatua ya finali. Mnatakiwa kabla mjaenda kwenye huu mchezo mtumie hizo clip.
Sasa Yanga waliocheza na timu ya South Africa ilikuwa inashuka daraja tofauti na hii. Ile timu waliocheza na Yanga ile, kipindi anakuja kucheza na Yanga ukiangalia kwenye daraja huku inashikamkia kwenye ligi.
Na ikafika mpaka nusu finali.
Sawa? Unaangalia una position na ligi anayocheza. Yanga alipata bahati, kila timu anayocheza naye inashuka daraja.
Hadi wale nani USM Alger.
Fuatilia timu alizocheza na Yanga zote kwa zinashuka daraja.
Hadi USM Alger.
Kama kweli Yanga alienda kwa uhakika kule, saizi kwenye linki ya CAF tungemuona kwenye nafasi hata ya tatu. Tuangalie, muangalie Simba. Sasa hivi Simba tunasimama hivi. Tunamwangalia labda Wydad chini kidogo ili nimuone Yanga linifanye hivyo.
Yule chini. Sasa mimi nikaenda sasa kuongea na Yanga, mimi timu namba 4 Afrika, niongee na timu 17 Afrika. Yanga anatakiwa aongee na wenzake kina Dodoma Jiji, Mtibwa. Mimi naongea na wenzangu kina Express ya Tunisia, National, ndio watu wa kuongea nao mimi. Tunakaa chungu kimoja. Na ndio maana tunatoa mfano huu kwamba hata Yanga wenyewe ameshtuka kwamba yani huwezi kuthamini jezi tu bilioni 38. Wao wenyewe wanaogopa, hela ni nyingi.
Peni timu yule jamaa yule.
Yanga wenyewe wanaogopa, hajalala. GSM jana hajalala. Engineer jana hajalala anaota.
Haiwezekani
Watu wanaogopa. Shehe nakwambia watu wanaogopa katika nchi, watu wanaogopa, ameingia na ubaridi hivi anatetemeka. Simba anakuja kwa Madrid.
mtengenezaji jezi anakuja kumdhalilisha mwekezaji.
Kila mtu ana mipango yake. Simba kubwa shehe. Simba kubwa.
Hapa mmepigwa vibaya.
Simba kubwa. Mimi nakuwa napokea mshahara kwa mwezi shabiki tu. Milioni napokea 400,000 kwa mwezi. Yaani kila shabiki wa Simba kwa mwezi 400,000. Kila yani shabiki wa Simba wote watahamia wanapopenda hela wale. Watakuja Simba wote. Tukishaanza program kwanza kutoa mishahara kwa mashabiki, wote wanahama wale wakina Godi Yanga, wote wanahama wanakuja Simba wote wanapopenda hela za bure wale kina Mwalimu Yanga, wote utaniambia mshahara uanze kutoka. Ukijikao na kadi ya Simba anakuwa mshahara 400,000 kwa mwezi, wanahama wote.
Bana Vunja Bei ya kuendelea na mkataba. Sunderland amekuja hajaendelea na mkataba. Unaona hisi ni nini? Hawa watengenezaji wa vifaa vya michezo vya Simba hawanogewi na kuendelea kutengeneza hivi vifaa vya michezo.
No. No. Program of investment. Yaani ni mfumo wa uwekezaji. Si wenyewe tumejiwekea kwamba mkataba ukiisha hatukuongezei, tunatangaza tenda. Ukishinda unaendelea. Yaani ndio mfumo wa Simba Sport wa kisasa. Hatuwezi kukupa au tutengenezee. Uone sawa jezi anatengeneza mtu mmoja kila siku bilioni 3 hiyo hiyo.
Wanasema chanzo kingine wanasema kama nyinyi mnunui jezi.
Imewekwa hiyo hiyo bilioni 3. Hatununui jezi, jezi zimeisha.
Yaani jezi za msimu zinaenda mpaka msimu unaofuata.
She, hawa walioondoka wote sio kama wameondoka kwa kupenda wao. Wameondoka kutokana na mkataba wa Simba ulivyo. Ukifika tunatangaza zabuni. Kama kweli kwa anapata hasara Sunderland, asingeta bilioni 14 akataka tena tenda. Vunja Bei asingeka tena hela kutaka tena tenda. Ila sisi tunafanya competition, tunatafuta matajiri zaidi wenye hela. Hatuwezi kukosea heshima. Ila tunafanya competition kutafuta value ya Simba Sports Club.
Okay.
Tunaweka hapa mezani tenda hii hapo, tia hela mzigo. Sisi tumekaa hivi tunakuangalia.
Sasa kama mnatafuta competition, kwa hiyo unataka kuniambia toka Mo amechukua Simba kwa bilioni 20 mpaka sasa hivi Simba ina thamani ya bilioni 20?
Simba kubwa, sina maana tunatia bilioni 38. Nyinyi msimchanganyishe Mo. Mo ndo mwenye timu. Hawa wengine wanakuja kuwekeza. Mo Dewji ndo Simba Sports Club, ndio anaitwa mwekezaji mkuu namba 1.
No?
Kwa hiyo inawezekana mikataba yao ikaisha, Mo akabaki pale pale. Unaelewa vizuri? Simona amekuja kina Sunderland, wameondoka kini Mo kabaki.
Wa moyo hauishi.
Ule wa Mo ule ndio ule mwekezaji, yule ndo baba mwenyewe sasa.
Lakini si mkataba una mwanzo na mwisho?
Sawa, unapomwongelea Mo ule ndo baba.
Sawa, mkataba una mwanzo na mwisho ule.
Mwisho wake bado. Mwisho wake bado. Kile mwisho umefika. Mo mwisho wake bado. Jiandaa kupokea mshahara. Mishahara miwili Kishamba na Simba Sports. Waandishi wote mishahara. Yaani sasa hivi mtu wote anajihusisha na mchezo Tanzania, anakula mshahara kutoka Simba. Timu tajiri, Ahmed Ally ndo msemaji tajiri kuliko msemaji wowote. Sio msemaji ombaomba.
Bana, jana pale alikuwa amesimama kwenye hadhara ya watu pale anasema afadhali amekuja mwekezaji amtengenezee ofisi, alafu unasema tajiri, tajiri gani ana ofisi huyu kaka?
Kama msemaji anasemea timu inaingiza bilioni 38.
Tajiri ana ofisi?
Yaani msemaji haijawahi kutokea hapa Afrika. Timu ya mwisho kutengeneza jezi kwa hela nyingi ilikuwepo ni Barcelona. Duniani timu ya mwisho iliyotengeneza jezi kwa thamani kubwa kwa hela nyingi ilikuwepo Barcelona, na ilitengeneza kwa bilioni 29 jezi. Simba inakuja kutengeneza bilioni 38, imevunja rekodi ya dunia. Simba tuiheshimu. Kwa mnapoongelea Simba mweke mipaka kidogo. Waambieni hawa wachambuzi wenu wanaokula rushwa, wanapoongelea Simba waweke mipaka, watakuja kuonekana vichaa bure tu. Kwa sababu unapoongelea Simba vibaya unaonekana kichaa. Wewe unamuongeleaje tajiri vibaya? Mimi nikaa nimeongelea Mo vibaya tajiri. Yao unamuongelea tajiri vibaya.
Kwani kuna mtu ameongelewa vibaya?
Sawa, wanaanza kuongea vibaya kila siku, Simba mbovu, Simba mbovu. Wakishapo hela zao za futari tu kila siku Simba mbovu, Simba mbovu. Waambie wataonekana vichaa, waweke mipaka kuiongelea Simba vibaya. Waepukane na kudhalilika mtaani. Njaa sio nzuri. Uwe na mipaka kuzungumza. Kama mchambuzi, kama mwandishi, simama kwenye engo yako.
Simama, unajua siku zote unaweza kuwa mwandishi afu wewe ni Simba au Yanga. Lakini unapokuja swala la uchambuzi unasimama katika uchambuzi wako. Sio muda wote. Simba mbovu, Mpanzu hamna kitu. Ushapewa posho zako za futari. Njaa mbaya. Aliweka ahadi, waliweka ahadi ambayo iwekeki unajua. Hawaandishi nao kwambia wachambuzi wanaojojiwa waliweka ahadi ambayo kwa mwanaume huwezi kuweka. Waliweka ahadi mbaya. Walimuigia yule dada Mzwanda aliweka ahadi ya kuolewa, nao ndo wameigia ahadi kama hiyo. Tumwambia nyinyi watoto wa kiume Simba anavuka kwenda nusu. Oh, mimi naeka hivi. Wameweka ahadi. Simba kaingia nusu kakimbia. Waambie sisi wengine tuogope, tunavaa max she. Waeka ahadi zao tu.
Ila kombe la waliofeli hilo mpaka jasho linawatoa.
Sisi wakubwa. Simba wakubwa.
Yaani kombe la waliofeli mpaka jasho.
Simba wakubwa wewe. Kuna watu wamecheza fainali hata 10 bora hajakuwepo Afrika.
Yaani kombe la waliofeli mnaongea mpaka jasho.
Sisi hatufurahi Simba kucheza nusu.
Mnafurahi nini?
Sisi furaha yetu Simba kuwa wanne Afrika.
Hamna, nyinyi ndoto yenu ilikuwa ni kucheza nusu finali.
No, no.
Ndoto yenu ilikuwa kucheza nusu finali Mandala.
No. Kocha wa Al Masry alituambia nyinyi Simba kwa mpira wenu sio kucheza shirikisho. Kocha katuambia sisi kwa mpira mnaocheza mlitakuwa mcheze klabu bingwa.
Nyinyi ndoto yenu kubwa ilikuwa ni kucheza nusu finali.
Sawa, lakini si furaha yetu kubwa kuwa namba 4 Afrika. Yaani kuangalia hivi watu hivi. Ngwani mwangalie Yanga kwa ile eli muone Yanga wanafanya hivi, unarudi hivi. Ndio unachungulia unamuona yule kule chini Yanga. Lakini sasa hivi ila nani sijui unawaona hapo.
Ila Yanga mwenyewe anakuambia njia unazopita hizi kwenye shirikisho hapa. Ye, akimshindi kitu chochote kwa sababu unatakiwa uchukue madini kutoka kwake ili ufike finali.
Yanga kachukua ubingwa mara nyingi Tanzania na ndio aloshiriki michuano ya CAF mara nyingi, si ndio? Tuende sasa kwenye mahesabu. Kachukua ubingwa mara nyingi Tanzania. Kimahesabu ya kimpira ndo kachukua ubingwa mara nyingi, ndo kacheza kombe la CAF mara nyingi. Lakini katika miaka 27 kacheza robo finali moja klabu bingwa. Miaka 20 na ngapi?
27 hiyo.
Kacheza robo finali hiyo moja. Huyo Simba ambaye anamwambia ajifunze kwake. Huyo Simba ambaye yeye kacheza mara chache klabu bingwa. Miaka 8 kacheza robo finali 4 klabu bingwa. 4.
Ndani ya miaka hiyo 8 amecheza nusu finali ngapi?
Robo finali klabu bingwa.
Sawa. Ndani ya miaka hiyo.
Nusu sikucheza.
Kwa nini?
Ndio maana nakwambia robo finali klabu bingwa. Wewe unaongelea shirikisho ili kombe hili.
Sawa ndio, mimi nazungumzia
Nusu finali si nimecheza leo mara moja.
mara moja. Nani ameanza?
Yaani mimi hapa ngoja nikwambie.
Nani ameanza kati yako wewe na Yanga? Nani ameanza kati yako wewe na Yanga?
Ngoja sawa, swali zuri.
Ah, jibu swali kwanza.
Ngoja swali kwanza.
Mimi nataka unijibu kwanza swali.
Na kujibu hili. Na shirikisho nimecheza robo finali klabu bingwa 4. Shirikisho robo finali 2, nusu finali 1, naenda kuchukua na ubingwa. Bisha. Bisha.
Mimi siwezi kubisha.
Pisha mbele hapo kushakuwa kubaya. Tunabeba ndoo tunakuja nayo hapa. Kazi mnayo. Na tukibeba ndoo hapa amlali.
Yanga na wewe, nani alianza kucheza nusu finali?
Amlali. Tukibeba ndoo amlali. Yaani tukibeba ndoo ya kafu amlali.
Sisi Yanga.
Na hii Yanga hii Yanga ingechukua ndio ya 4. Angewekwa mabango mpaka kwenye vikombe. Yanga ndio ingeambiwa ya 4 Afrika. Mabango kwenye mavikombe, magari yote.
Lengo sikuwashona tu midomo.
Amna, sisi tushamaliza, si wakubwa bwana. Heshimuni ukubwa wa Simba jamani waandishi. Yaani Simba inatoa kimasomaso, nyinyi hamjui tu. Watu wa BBC huko WW Deutsche Welle, si wote wanaangalia nyinyi waandishi wa Tanzania sasa hivi. Kutokana na Simba Sports Club. Kwa sababu wanafuatilia habari zenu kupitia media zenu kule Deutsche Welle. Ili wamwangalie Mpanzu lazima wa Google, Kishamba TV wachungulie wanamwangalia Mpanzu. Kwa hiyo kuna muda heshimuni.
Nipigeni kelele, wenzenu Yanga wamekaa pale na medali zao.
Ipi?
Na hadi rais anayo medali ya CAF.
Sisi hatuwezi kuleta kamba kama za kwao.
Na hadi rais anayo medali ya CAF.
Sisi hatuleti kamba kama walizobeba.
Pigeni kelele.
Wewe, sisi hatuleti kamba kama kamba walizoleta wao. Sisi tunaleta kombe. Sisi hatutaki kuleta kamba. Sisi tumekuwa mbwa tuje na kamba hapa. Sisi tunakuja na kombe shehe. Sisi hatuna shida na kamba zao.
Unakuja na kombe la nini?
Wao wameleta kamba. Sisi tunaleta kombe, ubingwa.
Wameleta medali.
Kamba. Sisi tunaleta kombe, tunalibeba hivi. Sisi hatuji na kamba.
Nyinyi kamba mnazo?
Tunaleta kombe.
Hizo hizo kamba nyinyi mnazo?
Simba na asilimia 99.9 kuchukua ubingwa wa shirikisho. Simba na asilimia 89 kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Simba na asilimia 98.5 kuchukua ubingwa wa FA.
Huku kwenye ligi kuu mpaka unamkimbia huko usema una asilimia 80 na kitu.
Nina asilimia kibao.
Umemkimbia wewe kwenye ligi huku.
Mimi nimekimbia.
Wewe bingwa gani unamkimbia bingwa mwenzio?
Mimi nimkimbie Yanga? Nani kasema tucheze? Mimi sicheze. Aje leo tupange mechi. Aje leo tupange mechi.
Bana fresh wale.
Nashukuru.